Iliahidiwa Imenti South haijatimika.
Serikali ya kitaifa na kaunti zimetakiwa kuimarisha upatikanaji na matumizi ya maji safi ya kunywa vijijini ili kupunguza magonjwa yanayosababishwa na maji machafu ama maji chafu. Mwenyekiti wa kitaifa wa maendeleo ya wanawake Rehab Muyu alisema elimu ya kuchemsha maji au kutumia njia salama ya kuyatakasa itasaidia kudhibiti magonjwa kama kipindupindu na homa ya tumbo. Pia alitaka serikali kuchukua hatua kali dhidi ya magengi ya wahalifu, akisisitiza kuwa viongozi wa kisiasa wanapaswa kuheshimiana na kuepuka kauli za uchochezi.
Maji ya kunywa, sio?
Huu mradi utasaidia wamama sana katika kusafisha maji. After kuharvest maji, kama ni maji ya mvua kuingia kwa tank, maji haikuangi safi. Zitatusaidia sana kusafisha maji kutokana na viini ambazo huwa zinatusumbua.
Hii kibuyu ukiangalia saizi yake na vile imeundwa, unaweza weka kwa mfuko na utembee nayo. Natumia miale ya jua, hakuna pesa tunatumia kwa ajili ya kuipurify hii maji.
Maendeleo has always advocated for clean water for family. What we are doing, we are using just a new technology on what we have always done. I have nothing else to add to that because that is exactly what Maendeleo is about. Kila boma Kenya hii, 55 million of us, tunahitaji hii can. That is what I would say. County government, families, government, serikali yenyewe washikane na sisi, we give people clean water.
Wanaharakati.